A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Abil Qasimi Muhammad wa ala ali baitihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, popote pale mlipo insha Allah. Ikiwa katika jamii yetu sisi Waislamu tunahitajia kitu ambacho kwamba kitatulea kila wakati, kila zama na kila siku, na kitakachotulea sisi kitabia na mwenendo ni akhlaq, ambayo kwamba tunapata kutoka kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo akhlaq ndio kitengo ambacho kwamba pia tutakuwa tunakichukua katika siku hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa atatupatia tawfiq, na tutajua mambo mengi sana kuhusiana na somo la akhlaq. Lakini leo tutaweza kujiuliza maswali kadhaa ya kuwa kwa nini tunahitajia akhlaq. Nukta ya kwanza ni kwamba tunahitajia sisi akhlaq tuweze kujua mipaka ya kila mmoja wetu. Mathalan, katika familia kila mtu aweze kujua mipaka ya mwenzake, mipaka vile anaweza kuamiliana naye, kuongea naye, vile anaweza kuamiliana naye, vile anaweza kufurahika naye na mengineyo. Hiyo ikiwa ni katika jamii. Kwa hivyo ni kila mmoja kujua, huyu kijana ajue mpaka wa mzazi wake na mzazi pia ajue mpaka wa kijana wake, na hivyo hivyo na kuendelea. Nukta ya pili pia tuweze kujua mipaka ya watu wengine kando na jamii yetu, maana nje kuna watu tofauti ambao kwamba wana umri mbalimbali tofauti tofauti. Baadhi ya wakati utakutana na watu ambao kwamba umri wao umeenda, utaamiliana naye vipi? Baadhi ya wakati utakutana na watu ambao kwamba umri wao uko chini, utaamiliana nao vipi, ambao kwamba ni sawa na wadogo wako. Baadhi ya wakati uko nje utakutana na watu ambao kwamba mko sawa kiumri, utaamiliana nao vipi? Baadhi ya wakati hao hao ambao kwamba uko sawa nao kiumri lakini wamekushinda kidaraja, utaamiliana nao vipi? Na baadhi ya wakati pia utakutana na watu ambao kwamba uko sawa nao kiumri lakini unawashinda kidaraja, utaamiliana nao vipi? Kwa hivyo somo la akhlaki linatufunza haya yote, vipi tunaweza amiliana nao. Nukta nyingine ni kuwa tunahitajia pia akhlaq ili tuweze kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, tujue pia haki ya Mola wetu. Maana naam, unaweza jua haki ya mwenzako, unaweza jua kwamba kuna haki ya jirani yako, unaweza jua kwamba kuna haki ya mtu ambaye kwamba si wa taifa yako, unaweza kujua kuna haki ya mtu ambaye kwamba sio kabila lako wewe, unaweza jua kwamba kuna haki ya mtu ambaye kwamba sio maumbile yako. Lakini yote ni lazima pia tujue kwamba kuna haki ya Mola wetu ambaye kwamba ametuumba sisi, na huo ndio ukweli kwamba tutasema yote, lakini tujue kwamba kuna haki ya yule ambaye kwamba alotuumba sisi. Kwa hivyo njia ambayo kwamba inatufunza sisi Waislamu kuweza kuyapima haya ni somo la akhlaq. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kupata faida hii ya somo la akhlaq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.